Yangu, mwambie rais wetu Engineer Hersi Said kwamba sisi ni wanachama, mashabiki wa Yanga, tuna mapenzi ya dhati kwenye timu yetu kwenye hali zote. Na kupata ushindi tunakuwa nayo, na kupata matatizo tunakuwa nayo, na tutaendelea kuwa nayo karibu hivi hivi mpaka pale ambapo nyinyi wenyewe mtasema sasa basi, lakini kwa sasa hivi tutaendelea, chochote kitakachotokea tutaendelea kuchangishana.
Bwana, hichi kikao inabidi ukifungue wewe, na unakifungua hichi kikao kwa dua, na dua yenyewe ni kumuelezea Skudu Makudubela.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Fungua dua.
Skudu kwanza ndio mtu anayewafundisha wachezaji wa Yanga na sisi mashabiki wa Yanga kuongea Kizulu. Ile kunja ni mfeto abantu bazulu ya kulaiti. Sisi yule bwana ndo anatufundisha. Lakini pia kingine, Skudu Makudubela ndio mtu aliyefunga goli inaitwa goli kitanzi. Ndio goli ambalo mtu alikuwa ananing'inia anakaribia kufa, anajinyonga. Mtu alikuwa ananyongwa. Lakini Skudu pia ndio mtu anayeuelekeza mpira nini ufanyike. Yeye na Pacome.
Sasa bwana, dua ikisomwa tunaitikia amin. Twende.
Skudu Makudubela amefanya hivyo alivyofanya.
Amin.
Lakini Skudu Makudubela ndio mtu anauelekeza mpira uende wapi.
Amin.
Skudu Makudubela ndio mtu ambaye hatutaki aondoke Yanga.
Amin.
Tunawaombea mabaya wenzetu.
Amin.
Lakini pia nawakumbusha wenzetu wanacheza na watu ambao jina lao lina Uingereza kidogo.
Amin.
Wanaitwa why daddy, yani ni kwa nini baba? Yani why? Why daddy? Yani kwa nini mmefunga moja? Daddy why? Why you did it? Why? Why daddy? Sisi tunaenda kucheza na Mede ama, yani Mede ama, yani Medem. Bwana asante bwana, nishafungua kikao.
Asante sana. Kikao kimefungwa vizuri kaka. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, lengo kubwa la kuwaita hapa, na tumeshazungumza mengi, lakini lengo kubwa la kuwaita hapa, tunaye ndugu yetu hapa Jimmy Kindoki ambaye kimsingi ni familia. Hivi karibuni mliona Young Africans tulipigwa rungu na bodi ya ligi, tukapigwa fine shilingi ngapi ilikuwa ile?
Kwa milioni 5.
Milioni 5. Lakini kama ilivyokuwa utaratibu wetu, timu ya wananchi na wananchi mnaonekana muda gani mko pamoja, ni wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo ndiyo taasisi yetu huwa inaungana kuhakikisha tunavuka pamoja kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo faini ile, bwana Jimmy Kindoki kwa mahaba yake makubwa na klabu yetu, kwa namna ambavyo anaitakia mema klabu yetu ya Young Africans, akaanzisha mchango kupitia peji yake ya Instagram kama ambavyo alifanya wakati mimi nimepigwa nikiwa natetea haki za wanyonge walima alizeti, nikakutana na rungu la milioni 1. Jimmy akaendesha mchango ukapatikana milioni 1, tukaenda kuilipa ile faini. Na safari hii tena Jimmy kwa moyo ule ule akaendesha mchango mwingine, na anavyosemaga Jimmy kwamba yeye ndiyo shabiki mwenye ushawishi zaidi nchi hii, anasema kwa vitendo, sio kwa maneno. Wako mashabiki wengine kazi yao ni kupiga domo tu, lakini impact haionekani. Huyu ndio shabiki wa kwanza. Sasa hivi ukienda kwenye mafaili ya state pale Ikulu, ukifika Ikulu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mafaili yao kwa wanatafuta katika watu ambao amewataja kwenye kinywa chake mwaka 2023, Jimmy Kindoki yumo.
Naam, ya Mheshimiwa Rais. Kweli
Hilo jambo halitokei bahati mbaya. Wako watu wanapayuka payuka, wako watu wanakimbizana mitaani, wanafanyaje, lakini kinywa cha rais wetu Daktari Samia Suluhu akiwatambui, sio akiwatambui, hawajui. Ndio tofauti ya mtu kutambulika na kutokujulikana.
hawajulikani.
Hawa hawajulikani. Kwa hiyo bwana Jimmy Kindoki akaendesha mchango na leo amekutana na mimi akaniambia, ndugu yangu, ni wakati sahihi wa kuja kukabidhi kiasi ambacho wananchi kupitia peji yangu ya Instagram wamekichanga ili tuende tukalipe hiyo faini. Bwana Jimmy, karibu zungumze kwanza na waandishi wa habari, waelezee wananchi na Watanzania mchango ni shilingi ngapi, na uwape shukrani mashabiki ambao wamechangisha hiyo fedha.
Sawa, asante sana. Kama ambavyo afisa habari wetu alivyolielezea hili jambo ni kwamba kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo wewe unaifanya, na umewaeleza vyema hapo kwamba Mheshimiwa Rais alipotamka jina langu alikuwa amenipa kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nafanya zaidi ili aweze kuona kweli huyu kijana sikukosea kulitamka jina lake pale Ikulu. Kwa hiyo moja ya deni ambayo nilikuwa nao ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya hamasa ya kupromote mpira wetu, lakini kupromote na timu yetu. Sisi ni miongoni mwa mashabiki ambao katika nchi yetu tupo wachache sana, ambao timu ikiwa kwenye wakati mgumu, sisi ndio muda ambao timu tunaikumbatia, tofauti na wengine. Timu ikiwa kwenye wakati mgumu wanaandaa kikosi cha mawe, wanatafutana, umeelewa? Lakini sasa sisi kwetu ni tofauti. Ikitokea kuna tatizo, basi tunaambatana nayo timu, tunaweza kuifariji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo timu yetu ilipata adhabu kama nyinyi wenyewe mnakumbuka, na wakati inapata adhabu naamini ilikuwa inapambania, si ndio? Kwa kwenye mapambano kuhakikisha tunapata points 3. So Faini ilikuwa ni 500,000. Mimi nikajitolea nikasema hebu ngoja na mimi nitumie ushawishi niliokuwa nao.
Milioni 5.
Ilikuwa milioni 5, sorry. Nitumie ushawishi ambao nilikuwa nao ili niweze kufanyeje kuhamasisha wanachama, mashabiki wa klabu ya Yanga na wapenzi wa soka waweze basi kuchangisha kwa chochote chokuwa nacho. Tulijipa muda wa wiki moja ili tuweze kukusanya chochote, sio kwamba labda tupate yote au tuzidi au tupungue, lakini tuseme chochote kitakachopatikana tuweze kuiwasilisha kwenye klabu yetu, tupunguze walau makali ya hii faini ili hali utakapoenda sasa, nitakapokabidhi ukienda kule, ili waone kwamba kumbe wanachama na mashabiki wapo na klabu yao kwenye nyakati zote. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumefanikiwa kukusanya shilingi 1,200,000. 1,200,000 hizi zimechangishwa na magrupu ya WhatsApp, lakini vile vile na wanachama na mashabiki mmoja mmoja na kuweza kupatikana kiasi hiki. Tunajua faini ni milioni 5, lakini tukiweza kuitoa hii 1,200,000, maanake itakwenda kupunguza na deni itabaki la 3,800,000. Kwa hiyo tayari tumekwisha punguza, umeelewa? Kwa hiyo vitu hivi tunavifanya kwa maana ya kuelimishana, kupeana nguvu, kwa maana kwamba viongozi mjue kila mnachokifanya nyuma yenu mashabiki na wanachama wanakiunga mkono. Kwa hiyo nikukabidhi shilingi 1,200,000.
1,200,000. Piga
Piga makofi jamani, piga makofi.
Ilipatikana 1,210,000, lakini hiyo 10,000 ikaingia kwenye kutolea na nini na nini makato. Kwa hiyo imetoka 1,200,000. Kwa hiyo hii ipeleke ndugu yangu, mwambie rais wetu Engineer Hersi Said kwamba sisi ni wanachama, mashabiki wa Yanga, tuna mapenzi ya dhati kwenye timu yetu kwenye hali zote, na kupata ushindi tunakuwa nayo na kupata matatizo tunakuwa nayo, na tutaendelea kuwa nayo karibu hivi hivi mpaka pale ambapo nyinyi wenyewe mtasema sasa basi, lakini kwa sasa hivi tutaendelea, chochote kitakachotokea tutaendelea kuchangishana.
Sawa. Bwana Jimmy Kindoki, asante sana na kujazilia kidogo nyama hapo. Hizi fedha hazichangwi kwa sababu sisi ni majeuri.
Naam.
Wala hazichangwi kwa sababu sisi Yanga tuna hela nyingi sana. Ujumbe ambao unatumwa hapa ni kuonyesha kwamba sisi Young Africans haikuwa bahati mbaya kuitwa timu ya wananchi, kwamba wakati ambao klabu yetu inapata matatizo tunaweza kuungana na kuchangishana wenyewe kwa wenyewe kutatua hilo tatizo.
Naam.
Kwa hiyo isielewe kwamba mashabiki wa Yanga sasa ni majeuri, tunapiga faini wanachangishana wanalipia. Hapana, ni mashabiki wanaonyesha namna ambavyo wanaweza kusimama na timu yao kwenye nyakati ngumu. Hii fedha inakwenda moja kwa moja kwa idara yetu ya fedha na tutawaeleza live kwamba fedha hii ni ya wanachama wameichanga. Kwa hiyo fedha hii ikifika pale ina ujumbe tosha kwa viongozi wetu kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu nyuma kuna jamii kubwa ambayo inatuamini na iko tayari kusimama na sisi kwenye nyakati zote za shida na raha. Sasa mashabiki kama hawa wanajitolea kama hivi, wana matatizo akija kama hivi wanachangia. Akitokea bosi akatoa wazo, mashabiki wa Yanga wote labda mje Salamanda mle ubwabwa, mtu atachukia, wakati ni mapenzi ya bosi wetu na mashabiki wake.
Atakuwa na roho mbaya.
Kwa hiyo hii ni ujumbe ambao mashabiki wa Young Africans wanautuma, na tunaamini timu nyingine kama zipo ambazo zina mashabiki wenye moyo kama huu hazipo eh?
Hakuna.
Hazipo.
Sababu sasa hivi au mashabiki wa hizo timu zingine wanazosema wamebadilisha mfumo. Badala ya kupiga mawe sasa hivi wamesema watatumia mayai visa. Sasa wewe unaelewa. Akipigwa mayai
Hapo ni mwendo wa
Changia hela kweli hapo?
visa itakuwa.
kuruka tu.
Semaji, haina haja ya kuhakiki
Ehe.
Anaweza kahakiki pia. Lakini wataalamu wanajua vibunda.
Nikihesabu Bunda
Lakini unaweza ukahakiki pia. Au mnatakaje?
Wewe ushawahi kushika milioni? Hii inafananaje?
Inafanana na milioni.
Ndio milioni.
Imezidi milioni.
Inafanana na milioni.
Oh, hujawahi kushika milioni baba.
Fanana tayari.
Milioni, subiri, milioni ina sifuri ngapi?
Nyingi tu.
Inafanana
Nyingi ndo ngapi?
Ngapi?
Eh?
Sita blaza, nikusaidie.
5.
inafanana milioni.
5.
Kwa hiyo waandishi bana, sisi tunawashukuru na pia tuwashukuru wote ambao walichangia mchango huu, walikuwa na nia ya dhati ya kusaidia klabu kupata matatizo, na hatusemi kwamba klabu au mtu yoyote aendelee kufanya, isipokuwa sisi tumefanya tu kwa mapenzi yetu, hatujatumwa na mtu yoyote kufanya hivyo.
Haya, sawa. Sawa. Sahihi. Sahihi. Haya, kuna maswali
kuhusu mchezo.
kuhusu hata mimi niulize tu kuhusu mimi kama yapo uliza.
Sawa, baada ya kupata ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mtibwa, tuambie sasa kuelekea kwenye mchezo wenu ambao unafuata dhidi ya Medeama.
Wewe unaenda wapi? Njoo, njoo.
Njoo usiondoke.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Anaenda kubadilisha nani?
Hauwezi ukapandisha wenzio wako hapo
Betri.
Wewe vipi?
unaondoka.
Anaenda kubadilisha betri.
Hebu kaa.
Milioni tujue ina sifuri ngapi?
Bana ALLY
Nataka ukimbie interview.
Basi basi basi.
Kamwe kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
Swali hapa anauliza huyu eh?
Ndo hilo hilo.
Awaliunganisha, okay?
Kwa hiyo mchezo unafuata?
Dhidi ya Medeama.
Swali ni nini?
Yaani tuambie kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Medeama, maandalizi yapo.
Aha. Leo tumemaliza mechi yetu ya ligi dhidi ya Mtibwa Sugar, na kuisha kwa mechi hii maana yake ndiyo kuanza kwa maandalizi ya mechi ya Medeama. Muda ni mfupi sana kutoka leo kuelekea Jumatano. Maana yake tuta Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndio siku za kujiandaa. Jumatano ndio siku ya mchezo wenyewe. Kwa muda ni mfupi, lakini tunaamini Master Gamondi yuko na squad kubwa ya kutosha, na tunaamini tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kwenda kupambana na Benjamin Mkapa siku ya Jumatano.